Yesu akawaambia, ni afadhali mimi niende, nisipoenda hata kuja. Ni protocol ya Mungu, inafadhali mimi niende, na nikienda atakuja, na akija atakaa na ninyi, na ndiye anayeyatoa yale ya Yesu na kukufunulia. Kuna vitu vingine ambavyo Roho atakufunulia ndani yako, lakini inategemea mahusiano yetu na tunampa muda kiasi gani, hasa kwenye kusali, kwenye kutafakari na deliberately kukaa mbele ya Yesu Ekaristi, kumwabudu na kumwita Roho Mtakatifu akusaidie. Ukishajua kabisa una hii amana na una hili kusudio la Mungu ndani yako, muda wa kuzunguka kwenye TV masaa na masaa, simu masaa na masaa, utapata huo muda. Na ili uweze kuishi na Roho Mtakatifu inategemea uko serious kiasi gani. Uweze nimekaa hapa ni Simba na Yanga, huna muda, unampa masharti no. Na naamini ndio maana tuko hapa.
Amina.
Ndio maana tuko hapa.
Amina.
Unless tungekuwa kwenye Simba na Yanga. It's a matter of priority. Ni binadamu unachagua ni nini unakitaka, Simba na Yanga au unamhitaji Roho. Ni vizuri mpira sawa, labda naangalia mpira hapa na pale, lakini ukiwa kwenye serious business unajua hiki ni cha maana na kina priority, na Mungu anaona kiu yako. Kimwambia Mungu leo ngoja niende uwanjani nikaangalie mpira au nikae kwenye TV nitakutafuta baadaye. God is not the second hand, yeye ni wa kwanza. Ndio maana anasema mimi ni Alpha Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kwa inategemea priority unayompa kwenye maisha yako, muda wako, kiu ulionayo, ili yeye aijaze. Na kwa sababu ndio Roho anayetutamani kiasi cha kuona wivu.